Hello, wana wa Afrika. Mimi ni Chionda wa Chionda, mwana wa Afrika. Nasema Ubuntu Bantu, Afrika ni watu sio manyani. Afrika turudi katika mila na tamaduni zetu. Maswali mengi yameulizwa watu. Kuna mmoja amenijia akanambia, Chionda, unataka ututoe kwenye dini zetu tukufuate wewe. Je, hao babu zako unaonaje kama wao si walishindwa kuhimili vishindo vya wazungu na wakoloni, ndio maana wakanyang'anywa ukuu? Au Afrika tuongelee kwa mfano wa Afrika, mna maendeleo gani mliowaleta mpaka muone wazungu wamewanyang'anya utawala? Nikamwambia huu ni ukosefu wa ufahamu, ukosefu wa utafutaji. Kwa hiyo wewe umelishwa maneno na ndio maana hutaki kusikia mengine, unaamini ya maadui zako. Kwanza, je, mzungu ni rafiki yako? Mwarabu una urafiki nayo? Hawa ni watekaji wa akili za watu. Walichukua kichwa cha mfalme wa Ghana miaka 170, juzi ndio wamekurudisha kichwa. Mfalme Bodo Kosa wa Ghana, kichwa chake kilikatwa na Waingereza, wakakaa nacho miaka 170. Kichwa cha Mkwawa mfalme wa Wahehe kilichukuliwa, sijui kama amekirudisha. Kichwa cha Songea Mbeya wakakichukua. Wamechukua kichwa cha mfalme wa Madagascar wakaondoka nacho. Kichwa cha Patrice Emery Lumumba wakaondoka nacho. Nikuulize Mwafrika, hawa watu ni marafiki zako? Babu yako hakushindwa kwa sababu hakujua kupambana, alipambana, ila wasaliti kama wewe ulioniuliza swali ndio waliomdhoofisha babu yako. Walikuwepo watu kama wewe, the seller out. Wasaliti kama wewe walikuwepo miaka mingi, ambao wanaendelea kushikiliwa akili zao na wakoloni. Babu yake ni shetani, mila zake ni ushetani, utamaduni wake ni ushetani, taratibu zake ni ushetani, na yeye mwenyewe ni shetani. Unamjua shetani? Nani aliwahi kumwona shetani chini ya jua anatembea? Nani? Unionyeshe shetani, mtu aliyewahi kumwona shetani. Shetani hayupo. Na inawezekana huyo shetani ndio mkuu, kwa sababu duniani hapa unachoambiwa kiko juu ujue ndio kiko chini, unachoambiwa kiko chini ujue ndio kiko juu, unachoambiwa kibaya ndio kizuri, unachoambiwa kizuri ndio kibaya, unapoambiwa kushoto ujue ndio kulia, kulia ndio kushoto. Sasa hivi uongo bora, ukweli mbaya, ndivyo mlivyotengenezewa, na bado mnaamini mifumo hii ya uongo. Na mifano mingi sana ya kuambia, enyi wana wa Afrika, watoto wa El Kaburani, land of true people. Ukweli unaendelea kubaki pale pale. Hatuna urafiki na Mwarabu mzungu, wala hatuna urafiki na Mwarabu aliyoko Ulaya, sababu Uarabu ni rangi, Uarabu sio, Uarabu ni eneo, sio rangi. Kwa hiyo uongo wao, udanganyifu wao sasa hivi tumeugundua, na ndio maana movement, mavuguvugu mengi yako kwa sababu ya ukombozi wa fikra. Tuna Julius Malema South Africa, kule walitokea watu wengi kama kina Malema, ha? Tuna watu kama kina Maponga wa Zimbabwe, bila kumsahau Robert Nesta Marley, Peter Tosh, Marcus Garvey, ha? Malcolm X, Muhammad Ali, Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, Ahmed Ben Bella, Sekou Toure, Hao ndo mashujaa ambao sisi tunaendeleza nyendo zao. Sisi hatufuati nyendo za kutumia bunduki. Sisi hatufuati nyendo za kukusanya watu na kuwafungia kwenye jumba. Sisi tunaongea independent, very through. Hakuna kulazimishana. Unapewa ujumbe, take it or leave it alone. Ulazimishwi na mtu, ila ujumbe wetu uko very clear, very very naked, uko wazi. Kwa hiyo wewe unaoniuliza maswali kwamba babu yako aliyefanya nini, babu yangu alifanya makubwa. Alifanya cha kwanza kabisa cha babu yangu ni mimi kuwepo kwangu. Uwepo wangu umetokana na yeye. Bila yeye asingezaliwa babu yangu wa babu yangu mpaka baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo hawa wazee lazima niwape heshima zao. Mimi sio kama wewe, siwezi kwenda kumpa heshima mtu nisiyemjua. Unakwenda kumpa heshima mtu unayemwamini. Unaamini uwepo wa nani? Uwepo wa John Hunter au Brian Deacon? Unaamini uwapo wa Alexander the Sixth au unaamini wanamwita Francis of Assisi? Ushawahi kumsikia Francis of Assisi? Wanamwita Bwana wa imani na upendo, lakini ukiangalia backside yake hajawahi kuwa Bwana wa amani na upendo, Francis of Assisi. Mfano mdogo nakwambia, nenda kamwangalie mtu mmoja anaitwa Pope Leo. Alifanya nini chini ya jua? Papa Ubani alifanya nini chini ya jua? Papa Clement alifanya nini chini ya jua? Aliwapola Knight Templars kila kitu, na Charles de Molay akapigwa moto, na alikuwa anamtumia kwenye harakati zake juu ya vita ya msalaba iliyoanza kwenye karne ya 11. Wanakutumia ukiisha unakuwa kama ganda la mua, unatafuna ukiisha utamu unatupwa. Kwa hiyo mimi lazima niheshimu babu zangu, na babu zangu sio kama yule alomzaa mzee Chionda wa Chionda. Every black person mimi ni ndugu yangu. Kila mtu mweusi mimi ni ndugu yangu. Labda wewe uliojomba udugu na Mwingereza na Mwarabu, wewe ndio sio ndugu yangu. Wewe ni mweupe, ni mweusi ngozi, lakini mwenyewe unajiona mweupe, na wewe nishakukataa, na wewe ushanikataa. Hatuna nasaba na wewe. Wewe unaishi kwa imani, mimi naishi kwa kutambua na uelewa. Imani hainisaidii kitu. Nawaambia mfano mdogo, unaamini kao unalala ndani au unajua unalala ndani? Jibu, unajua kwamba unalala ndani. Una watoto 10, unaulizwa unaamini una watoto au unajua una watoto? Utasema naamini nina watoto. Utakuwa imbecile, yani stupid one, ignorance, of coward. Ukweli siku zote unavunja milima, na ukweli haukubaliki chini ya jua hili, kwa sababu ukweli unavunja himaya za watu. Watu wote walioshikilia himaya chini ya jua hawataki kupata ukweli. Ukiongea ukweli wanakupa majina mabaya. Wazungu wanasema if you want to kill a dog, give him a bad name.